Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu, na shukrani sana na karibuni sana katika kipindi chetu cha Sir Bin Laden 786. Lakini chengine, kabla sijaingia kwenye somo letu la leo, napenda kukaribisheni katika grupu letu la WhatsApp ambalo tunaelekeza tiba. Humo ndani kunaelekeza tiba za kila aina, yani kwamba yote mwenye kutaka kujua kitu chake anajua huko. Hata kuna kipindi ambacho mlikuwa muone matarasimu kwenye video zetu za hapa katika kipindi chetu kule YouTube, kule kwenye group letu wanapata kila kitu kwa sababu wamelipia. Sasa mtu alilipia huwa anapata kitu kikubwa sana. Hili ni group kwa mtu anataka kujua tiba kwa undani, tumkaribisha katika group letu la WhatsApp kujiunga. Namba zetu ni 0676 444 222. Lakini hauungi kwenye group mpaka ulipie 30,000. Sawa. Baada ya kusema hayo, na kukaribisheni tena katika kipindi chetu cha leo. Leo tutazungumzia namna ya kumvimbisha mwizi tumbo. Mwizi ni miongoni mwa watu, mimi wa kwanza, watu ambao siwapendi, mwizi, mchawi na wale ambao wapo kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo jiandaeni na kusikiliza vipindi vya sampuli hiyo. Tutaelekeza namna wawezi kuwakomesha, lakini pili ni wale ambao maadui wachawi na tutaelekeza, lakini mengine wale ambao mtu akikuona wewe umepata kidogo anataka kukushusha, tutaelekeza namna ya kuwadhibiti watu wa sampuli hiyo. Kwa nini nimeelekeza somo la mwizi? Kuna kipindi fulani nilienda kusoma mahali. Baada ya kwenda kusoma nilikaa huko miaka mingi sana, nimeenda kusoma muda mrefu elimu. Sasa kipindi nasoma nilikuwa nimeendaga na simu yangu ndo kubwa tu, ambayo ile simu ilikuwa nimenunuliwa na mtu, si baada ya kumfanyia tiba ilikuwa na hela. Sasa kukaa hii story na hadisia hii ndio chanzo cha kuwaogopa, yani kuwachukia wezi. Nimekaa ile siku nimelala, mwizi amepita ameiba simu yangu. Na wezi ni miongoni mwa sisi ambao tulikuwa tunakaa wote pale katika ile sehemu ambayo tulikuwa tunasoma. Baada ya kunibia sasa, mimi nikaa asubuhi na nimeamka, mbona simu yangu mimi sina? Baada ya kuona vile nilipolala nilipolala hivi nikapitwa na usingizi, nikaambiwa aliyekuibia ni mtu fulani, mfuate. Yule jamaa alinibia alikuwa anaitwa, jina lake alikuwa anaitwa Kabwili, si jina lake la utani. Baada ya kuiba, baada ya kuota asubuhi, mimi nikamfuata nikamwambia wewe ndio umenibia simu. Akawa anasema kwamba mimi nimekuibia simu lakini nilikuwa na njaa, sina hela ya kula, sina nani. Sasa nikamwambia hela ya kula utaipata kwa kuniibia mimi. Utaniibia simu, utaniibia vitu vyangu, nilikuwa na namba za watu na nini, nitazipata wapi tena? Akanambia nisamee, sina nini, nikamwambia line yangu nayo, akasema line mimi sina. Hiyo ndio siku ambayo mimi nilichukia kuliko siku zote. Sababu naambia mimi wewe nimelala, nimekuota umeniibia simu yangu. Na mimi bahati nzuri alhamdulillah, nikikuota umenifanyia kitu basi wewe ni kweli umenifanyia. Basi siku ya pili nikaenda kumbembeleza tena, kama umeiba naomba kama kuna sehemu umeificha niambie, mimi nitakupa kidogo ya kile ambacho Allah amenipa ili unirudishie simu yangu. Akanambia mimi nimeuza ile simu kwa sababu sina hela, sina ugali na nini. Kama sasa hivi utakuwa mfano, utawahadisia wenzako. Tukafika tukafanya vya kufanya, yule kijana akaharibikiwa baadhi ya majambo. Sasa njia pekee ambayo nataka nielekeze leo ni kuwakomesha wezi ambao watu wanawaibia. Yaani ikitokea mwizi anakuibia wewe, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Tafuta mpira wa baskeli. Ule mpira wa baskeli andika vikaratasi vinne. Karatasi cha kwanza andika Jibril, andika wale malaika wakubwa wanne wale. Andika Jibril. Cha pili andika Mikail, Israfil, Israil, cha nne. Vidogo vidogo vikaratasi, vidogo dogo. Vidumbukize katika chubu ya baskeli, chubu ya baskeli. Baada ya kudumbukiza katika chubu ya baskeli, unabidi tena ule mpira uingize ukoka. Unajua katika ukoka kuna majani yanaitwa majani ya ukoka. Katika ukoka kuna jani moja lipo kama sindano, lina sindano lile. Kidogo dogo ingiza tena, kiingize kwa vile vile kama katika ile chubu ya baskeli. Baada hapo wewe utasoma Surati Haq, sura nzima. Kuna sehemu pale watazungumzia watu wa Thamud walivyoangamia kwa upepo mkali. Ile aya wewe irudie mara 1000 huku unajaza ule mpira wa baskeli. Surati Haq. Unaisoma ile sura huku unajaza ile chubu ya baskeli kutumia pamu. Katika Surati Haq kuna aya pale inaelezea watu wa Thamud walivyoangamia kwa upepo mkali. Unakuwa rudia ile aya.
mara 1000 au mara 313. Baada ya kufanya hivyo, ule mpira utauziba, utautungika katika upepo mkali. Shekhe, ule mpira kama waliokuibia ni watu wawili, ule mpira utavimba mara mbili. Kama waliokuibia ni watu watano, ule mpira utavimba mara tano. Ina maana kwamba wale waliokuibia wanadhurika na watavimba matumbo. Ukitaka hiyo makubuli hii kitu, isomee na swati Zilzal ila ashtata ashtata bila bismillah, soma. Hii ni miongoni mwa mbinu kubwa na inafanya majibu ya haraka sana. Onyo, katika hilo chubu usiandike jina la mtu. Wewe andika tu Jibrili, Mikaeli, Israfili, vikatasi vidogo dogo, ingiza na hiyo ukoka. Hii ni miongoni mwa njia ambayo mimi naitumia sana. Kuna kipindi kingine pia nilikuwa Bagamoyo pale. Kwa sababu Bagamoyo ni sehemu ambayo mimi nimekaa muda mrefu, niliibiwaga baskeli yangu mimi. Nilikuwa na kibaskeli changu kidogo dogo aliniibia. Nikafanya pa kufanya, ikarudi. Lakini hii itakusaidia wewe kurudisha kitu chako kikiibiwa. Sawa sawa. Na kama ikitokea aliyekuibia unamjua, chukua nyayo wake, chukua mchanga wa nyayo yake, ingiza katika hilo pira la baskeli, afu jaza huko unasoma. Utaona maajabu ya ulimwengu. Unajua elimu ya tiba ni elimu kubwa na ni pana. Elimu ya tiba kama utakuwa na imani, unakuwa kila kitu unachofanya kinakuja. Ila kama utasema hivi itasaidia kweli, hapo shekhe bora usifanye kabisa. Muda gani wa kufanya hii kazi yako? Fanya Jumamosi saa 8 au saa 1, na ubani wa dua lako kipindi unasoma, chukua punje za vitunguu saumu huku unasoma, huku unakuwa ubani wako ni punje vya vitunguu saumu au alititi. Na kipindi unaandaa ili pila la baskeli, uwe na tangawizi unaitafuna tafuna. Huku unaandaa mpira baskeli na tangawizi unatafuna. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, huyo mwizi wako atarudisha, lakini pili atavimba na tumbo kama mpaka yani hatanusulika mpaka wewe utoe ule mpira ufungue. Usipofungua huo mpira basi maana yataendelea kupata madhira na madhara kila siku na kila leo. Kazi yako ifanye Jumamosi saa 8 au saa 1 Jumamosi au Jumanne, jua linawaka. Hizi njia zipo nyingi sana. Yale nimekuelekezeni hii kwa ufupi, lakini zipo njia nyingi sana. Innaha in takum mithqala khabat min khardal fatakunu fi sakhrat au fi samawati au fi al-ardi ya'ti bi Allah. Hiyo aya pia inalo maajabu ya kufanya. Sema hata kikiwa popote pale katika ardhi, chini ya ardhi au mbinguni, Allah atakileta. Hii ni njia ya pili, siku nyingine nitakuja kuelekeza, lakini njia yetu ni hii ya kutumia mpira wa baskeli. Baada ya kusema haya, mimi nakupendeni sana na naombeni msisahau kusubscribe na kushare ili tuwe wengi tuendelee kutoa masomo yetu. Lakini pia kama kuna swali, kuna comment, kuna wazo lolote, kuna mtu anataka somo asome, anataka kulijua, kuna kitu mtu kinamhangaisha muda mrefu na nini na nini, anataka kukijua, namkaribisha aniandikie comment hapo chini, aniambie anataka kusoma somo gani. Baada ya kusema hayo, asanteni na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.